بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tuko katika mwendelezo wa kukidurusu kitabu hiki Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunna, na katika majlisi iliyopita tulikuwa katika mlango wa 8 chini ya kitabu cha sala, mlango ambao unazungumzia uimamu katika sala. Chini ya mlango huu wa uimamu kulikuwa na masala kadhaa, na leo tunaanza na masala ya 7 au nukta ya 7 au kipengele cha 7. Qala almas'alatu as-sabi'a, jambo la saba, ahkamun mutafarriqa fil imamati wal jamaa, ni kuhusiana na hukumu mbalimbali zinazohusiana na uimamu na swala ya jamaa. Hapa amekusanya hukumu mbalimbali zenye mahusiano na uimamu kadhalika na swala ya jamaa, na ametaja takriban vipengele 4 vya kuzingatiwa na vya kutanabahisha. Qala wa min ahkami almutaalliqati bil imamati wal jamaati ghayr ma taqaddam, na miongoni mwa hukumu zinazohusiana na uimamu na sala ya jamaa tofauti na zile zilizotangulia ni hizi zifuatazo. Jambo la kwanza katika yale ambayo tunatakiwa tuyatambue, istihbabu qurbi ulil ahlami wan nuha min al-imam, inapendeza wale watu wazima wenye uelewa wawe karibu na imamu, wawe nyuma ya imamu, bimaana nyuma ya imamu, safu ya kwanza, wanaofuata wanatakiwa wawe ni watu wenye akili. Ulul ahlam ni ashabul uqul, watu wenye akili na watu wenye maarifa wanaoitambua sala. Qala fayuqaddamu ulul fadli wal aqli wal hilmi wal anati khalfa al imami wa qariban minhu, kiutaratibu wanatakiwa watangulizwe watu wenye fadhila, akili, busara, uelewa, ilmu, maarifa. Hawa ndio wanaotakiwa kuwa karibu zaidi na imam. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, wanifuate miongoni mwenu wale wenye akili na maarifa. Thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuata kisha wanaofuata kwenye akili na maarifa. Kwa nini Mtume alayhi salatu wassalam katuwekea utaratibu huu? Qalu wal hikmatu fi dhalika, na hikma na siri katika hili, an yakhudhu anil imam wayaftahu alayhi fi alqiraa idha ihtaja ila dhalik, ili waweze kumsaidia imamu na kumpokea imamu pale anapohitajia hilo. Wayastakhlifa minhum man shaa idha nabahu shay'un fi salah, na ili imamu aweze kumtanguliza yoyote katika wale waliopo nyuma kama litamtokea la kumtokea katika sala. Kwa hiyo wanaotakiwa kusimama nyuma ya imam, miongoni mwa hikma wanamkumbusha imamu anaposahau, iwe ni katika kisomo au katika namna ya sala yenyewe. Lakini kadhalika ikitokea imamu amesibiwa na dharura ya kumtoa kwenye sala, wale walio nyuma yake inawezekana imamu akamtanguliza mmoja, yeye akaenda kuitatua dharura iliyomsibu, kama vile kutengukwa na udhu na mfano wake. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hii maana yake hawa ambao wanatakiwa kuwa nyuma ya imamu kadhalika wanatakiwa kuwahi msikitini ili wazipate hizo nafasi. Haina maana kwamba tutaandaa sehemu hapa asiswali mtu hapa, hapa ni kwa ajili ya fulani na fulani na fulani na fulani. Mtume alayhi salatu wassalam kahimiza watu wawahi safu ya kwanza. Kwa hiyo madamu ahlul ilmi wal fadli inapendeza wao kuwa nyuma ya imam, basi inapendeza kadhalika Wawahi ili wapate hizo fadhila za kuwa safu ya kwanza, lakini pia wanakuwa wamelitekeleza agizo la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hii pia inatufungulia mlango mwingine kwamba msaada ambao imamu anatakiwa apewe na maamuma, panatakiwa pawe na watu maalum, na inapendeza kuwa safu ya mbele karibu zaidi na imamu, ikiwa ni pamoja na kumkumbusha imamu anaposahau, tofauti na inavyotokea kwenye baadhi ya misikiti. Mfano, imamu amesahau hasa sura ambayo watu wanaijua, basi inawezekana mtu yuko safu ya 10 kule nyuma kabisa, madamu tu kajaliwa sauti, basi imamu kakwama, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, amesahau. Utasikia wala antum aabiduna ma a'bud, huko nyuma. Inawezekana anachojua yeye ni kwamba anaijua aya inayofuata, lakini hajui hata nini kilimtokea imamu hapa mbele. Ile kupita kimya kiasi kidogo tu, lakum dinukum waliyadin. Hapana, si kila imamu anaponyamaza maana yake amesahau. Mara nyingine labda anakohoa kwa sauti ndogo, yule wa mbali hasikii, lakini huyu wa karibu anajua, ala, imamu sasa hivi labda kuna kikohozi kinimbana. Kwa hiyo wale wanaomkosoa imamu wanakuwa karibu na imamu, na imamu ili akosolewe ni lazima aonyeshe msaada wa kufanya hivyo, kwamba hapa nilipo jamani, siwezi kwenda. Sio kwamba atayasema hayo, lakini hawa waliopo nyuma madamu wanaelewa, wanajua sasa tunatakiwa tumkumbushe imamu. Kwa hiyo kama ambavyo imamu akihitajia mtu wa kumsaidia anaangalia hawa karibu, kwa hiyo hata wa kumkumbusha anaposahau ni hawa hawa waliosimama karibu na imamu. Kwa hiyo wajitahidi wale ambao wana uwezo huo wawe karibu na imam, na sisi ambao tuko mbali tujue hapa karibu tuna watu ambao watalifanya jukumu hilo na kulitekeleza jukumu hilo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni istihbabu qurbi ulil ahlami wan nuha min al-imam. Inapendeza wasomi, watu wenye fiqh ya dini, wenye maarifa wawe karibu zaidi na imam. Na katika misikiti kuna watu hasa wameteuliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Niliwahi kuona video fulani ikionyesha Al-Masjidul Haram, kama ile taarifa itakuwa ni ya kweli. Kuna mtu mmoja walimwekea duara pale kwenye ile picha, wakasema huyu anaitwa Al-Fatih, na ukiangalia swala zote huyu anakuwa nyuma ya imamu. Kazi yake nini? Yaftahu hadha al-imam, imamu anaposahau yeye ndiye anayemkumbusha. Kwa hiyo ni mtu maalum anayetambulika na amekabidhiwa hilo jukumu, na wanasema yule bwana katika vitu alivyo navyo qawiyun fil hifdh, hifdhi yake ni kali sana, hashiki msafu, lakini unapokosea yeye ndiye ambaye anakukumbusha. Ila cha ajabu, kumbukumbu kwamba wale maimamu wa kule waliwahi sahau wakakumbushwa ni mara chache sana. Kusahau wanasahau, lakini mpaka kukumbushwa ni mara chache. Maana yake ni kwamba hata kumkumbusha imamu kuna fiqhi yake. Ndio maana wenzetu wanachagua mtu maalum, si sauti tu imekata unamkumbusha, au ukateleza kidogo unamkumbusha. Hapana. Na maal asaf kuna wengine kwa hirsi walionayo anamkumbusha imamu, kumbe anazidi kumtia vichakani. Hiyo aya anayomkumbusha imamu yeye mwenyewe haijui vizuri. Iliwahi kutokea ala mar'a minni, na hili nimelishuhudia, wachilia mbali yale ambayo nimeelezewa. Katika salatu tarawih, imamu akiwa anaswalisha, nyuma yuko yule msaidizi wa imamu ambaye ni hafidhul Quran na ana uwezo wa kumkumbusha imamu, lakini pembeni kuna mpenda kheri mmoja anaswali akiwa amebeba msahafu, salatu tarawih. Imamu akafika kwenye kauli ya Allah azza wa jalla, walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu, walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu. Nafikiri kuna kitu kidogo akasahau hapo. Sasa huyu bwana aliyeshika msahafu, taban yeye hajahifadhi Qur'an, japo kwa kubeba msahafu ni maana anaonaona, akaona achukue jukumu la kumkumbusha imamu, pamoja na kuwa halikuwa jukumu lake.
Alivyoona tu imamu ameanza kusita sita, hakumchelewesha. Sasa jinsi alivyoisoma ile aya, yeye alikuwa ndiye wa kurekebishwa, sio wa kurekebisha. Aya inasema walaqad ahlakna alquruna, yeye wakati anamkumbusha imamu akasema walaqad ahlakna alqur'ana min qablikum lamma zalamu. Sababu qurun na Qur'ani ukiziangalia kwa haraka haraka kama vile kuna herufi zinashirikiana. Kwa hiyo akaona hii haraka haraka ni Qur'ani tu. Walaqad ahlakna alqur'ana min qablikum lamma zalamu, maana inakuwa tofauti kabisa. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu, kuna karne na karne tumeziangamiza zilipoingia kwenye dhulma, jamii na jamii, watu na watu, ndiyo maana ya aya. Lakini huyu mkosoaji aliibadilisha aya katika maana, ikawa maana yake hakika tumeiangamiza Qur'ani kabla yenu pale watu walipofanya dhulma, yani Qur'ani yenyewe imeangamizwa. Nasalullaha assalama. Ndio maana mara nyingine maimamu ili kukimbia hizi kero anakwenda kusoma huko mbele mbele, kiasi ya kwamba hata akichanganya watu hawajui yuko wapi. Na kuna shekhe mmoja aliwahi kutokea, alifanya maksudi, hakusahau maksudi, lakini alifanya maksudi baadaye, kasoma hizi kwenye sura za Juzu Amma huko, sijui ilikuwa lam tara au tabbat yada, akasahau aya moja, msikiti mzima faja'alahum ka'asfin ma'kul, msikiti mzima yani. Akasema hawa dawa yao itakuja kwenye rakaa ya pili. Rakaa ya pili akaenda huko kwenye Alu Imran. Yani ilifika wakati mpaka akanyamaza kwamba jamani, nimesahau. Maamuma wote pia wamenyamaza kimya, hakuna anayemkosoa. Baada ya swala akawaambia, jamani, kwenye kukosoa kuna utaratibu, si kwa sababu tu unajua na wewe unataka uonekane mwamba. Al-amru thani, jambo la pili katika yale ya kuzingatia kadhalika, alhirsu ala safi alawwali, watu kuwa na hirsi kusali safu ya kwanza. Hii ni kwa watu wote kwa ujumla. Qala yustahabbu lilma'mumina an yataqaddamu ila as-saffi al-awwali wa yahrisu alayhi wa yahdharu min at-ta'akhkhuri, inapendeza kwa maamuma wawe na hirsi ya kusali safu ya kwanza na wachunge kuchelewa wakapitwa na safu ya kwanza. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, taqaddamu fa'tammu bi, sogeeni ili mnifuate kama imamu wenu. Waliyatamma bikum man ba'dakum, na wale walio nyuma yenu au watakaokuja baada yenu wawafuate nyinyi. Wala yazalu qaumun yataakharuna hatta yuakhirahum Allah, na kuna watu hawataacha kuchelewa mpaka Allah atawachelewesha. Bimaana kadri unavyokuwa mzito katika kuwahi safu ya kwanza, inafika wakati safu ya kwanza pia inakukataa. Yani siku ukiswali hapa unahisi kama vile hauko msikitini, eh? Kinyume chake kadhalika, wale waliozoea kusali safu ya kwanza, akisali ya pili tu anaona tofauti, kwa sababu hajazoea kumuona isipokuwa imamu mbele yake. Lakini yule aliyezoea safu kadha wa kadha anapata uzito pia kusali safu ya kwanza. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kujitia uzito, Allah anakusukumizia huko huko, na kadri unavyoendelea kujitahidi, Allah anakupa taufiki kuiwahi safu ya kwanza. Wa kaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yanatuhimiza kuwahi safu ya kwanza pale aliposema, lau ya'lamu nnasu ma fi nidai was-saffi al-awwal, lau watu wangejua fadhila zilizopo kwenye kuadhini na fadhila zilizopo kwenye kusali safu ya kwanza. Thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu, kisha wasipate namna ya kuadhini au kusali safu ya kwanza isipokuwa kwa njia ya kura, wengepigiana kura. Bimaana watu wote wengiwahi, nia yao ikawa ni safu ya kwanza. Ingefika wakati watu wanapiga kura kwamba dhuhuri safu ya kwanza tusali fulani na fulani na fulani, alasiri fulani na fulani na fulani, maghribi fulani na fulani na fulani. Yani watu wangekuwa wanawahi kiasi ya kwamba wangekuwa wanaminyania hii safu ya kwanza, na utatuzi pekee ingekuwa ni kupiga kura. Lau watu wangejua, na lau watu wangejua fadhila za kuadhini, basi ingekuwa ikifika muda wa adhana msikiti mzima uko hapa, kila mtu anataka adhini. Suluhisho nini? Tunapiga kura. Wewe wa dhuhuri kwa mujibu wa kura, wewe wa alasiri, wewe wa maghrib, wewe wa isha. Lakini maalasaf kuna mwingine anaweza akaja hii safu ya kwanza tupo, Ina mapengo tele, ina mianya tele, naye anaanzisha safu yake kule kule nyuma. Kwa hiyo tunazikataa fadhila sisi wenyewe. Qala amma nisau, ama kwa upande wa kina mama, fayustahabu an yakunna fi sufufi almutaakhira, inapendeza wao wawe safu za nyuma. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, khairu sufufi rijali awwaluha, safu bora kwa wanaume ni zile za mwanzoni. Wa sharruha akhiruha, na mbaya kwa wanaume ni zile za mwishoni. Wa khairu sufufi nisai akhiruha wa sharruha awwaluha, na safu bora kwa wanaume, afwan, kwa wanawake ni zile za mwisho, na zisizo bora ni zile za mwanzo. Yani tunaposwali kwenye msikiti, labda wanawake nyuma, wanaume mbele, ile safu ya nyuma kwa wanawake ndiyo bora zaidi, na kila safu zinaposogea ule ubora unapungua. Na safu ya mbele kwa wanaume ndiyo bora zaidi, na kila zinapokwenda nyuma ndiyo ubora unapungua. Na hii kwa wanaume umuman katika kila hali, hata kama tunaswali kama hivi msikiti mzima huu wanaume, safu za mbele ndiyo bora zaidi, na kadri safu zinaporudi nyuma ule ubora na fadhila vinapungua. Al-amru thalith, jambo la tatu katika kuzingatia, taswiyatu sufufi watarasu fiha, kunyoosha safu sawasawa na watu kushikana katika kunyoosha safu. Qala wasaddu alfuraj, na kuziba mianya. Wa itmamu safi alawwal falawwal, na kukamilisha safu ya kwanza kisha inayofuata kisha inayofuata. Safu zinatakiwa zinyoke, mianya kati ya mtu na mtu izibwe, na kabla ya kuanzisha safu ya pili tuhakikishe safu ya kwanza imejaa, kabla ya safu ya tatu ya pili iwe imejaa. Qala yustahabu lilimami, kwa muktadha huu inapendeza kwa imam an ya'mura bitaswiyati sufufi wa saddi alfuraj qabla ad-dukhuli fi salah, inapendeza kwa imamu awakumbushe na waamrishe watu wanyooshe safu na wazibe mianya kabla ya kuingia kwenye swala. Na Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu wakati wake alikuwa anamkasimu hayo madaraka mtu mwingine, msikiti mkubwa, watu wengi, anamwambia mtu mwingine, wewe simamisha au hakikisha safu hizo zinanyoka, na haingii katika swala mpaka apewe taarifa kwamba tayari safu zimenyoka, ndio anaingia katika nini? Katika swala. Kwa hiyo inapendeza kwa imamu alisimamie hilo kabla ya kuingia katika swala, angalau hata kuwakumbusha watu sawu sufufakum, maana kuna wengine haya maneno pia yanawakera, sawu sufufakum. Kwa nini inapendeza imamu kufanya hivyo? Lifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhalik, kwa kuwa mtume alifanya hivyo. Waliqaulihi, na kwa maneno yake alayhi salatu wassalam, alikuwa anawaambia maamuma zake sawu sufufakum, nyosheni safu zenu. Fa inna taswiyata sufufi min tamami salah, kwani hakika kunyooka kwa safu ni katika kutimia kwa sala. Na katika faida za kunyoosha safu kama inavyotakiwa ni sababu ya kuleta mahaba katika nyoyo zetu. Hiki kinachofanyika nje kina athari mpaka ndani. Yaani ukiona watu hawataki kunyoosha safu zao sawa sawa, maana yake hata nyoyo zao pia haziko sawa sawa. Huu sio utabiri, ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, wala msikhtalifiane zikakhtalifiana pia nyoyo zenu. Kwa hiyo kunyoosha safu sawa sawa na kuziba mianya ni sababu ya kuleta mahaba baina nnas. Sawu sufufakum, nyosheni safu zenu. Fa inna taswiyata sufufi, hakika kunyosha safu, min tamami sala, ni katika kutimia kwa sala. Qala wa an Anas radhiyallahu anhu qala, na anasimulia Anas ibn Malik anasema uqimati salatu, iliwahi kukimiwa sala kipindi fulani. Faaqbala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam biwajhi, bwana mtume akatuelekea kwa uso wake, akageuka nyuma. Faqala, akasema aqimu sufufakum, Zisimamisheni sawasawa safu zenu, safu zinyoke. Watarasu, ataras ni ile kushikana hivi. Fa inni arakum min warai dhahri, kwa taarifa yenu mimi nakuoneni hata kwa nyuma ya mgongo wangu. Hili ni maalum kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, halipo tena kwa masharifu hili. Waqala Anas radhiyallahu anhu, anasema Anas mpokeaji wa hii hadithi, kana ahaduna, alikuwa mmoja wetu, yani wao masahaba, yulziqu mankibahu bimankibi sahibihi, anashikanisha bega lake na bega la mwenzake, wa qadamahu biqadamihi, na mguu wake na mguu wa mwenzake. Hivi ndivyo walivyokuwa wanafanya masahaba, bi maana ndivyo walivyomuelewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo taswiyatu sufuf maana yake ni kwamba safu zinyoke. Kwanza hii miguu inyoke, iangalie kibla, sio kutengeneza V au kutengeneza nini piramidi hiyo. Na wengine wanapitiliza subhanallah katika kunyosha safu, yani anamfuata jirani mpaka yeye mwenyewe anakaa hivi. Kinachotakiwa ni kunyooka hivi, nyayo zinyooke, sio kumfuata mtu mpaka umekaa kama vile una matege, yani inakuwa vidole vinatazamana hivi. Hapana, huyu akinyoosha na wewe ukinyoosha, miguu inakaa sawa sawa, au nyayo zinakaa sawa sawa. Kwa hiyo cha kwanza ni mguu unyoke, na sote miguu yetu ikinyooka, bimaana kinachofuata ni ile at-taras, bega kwa bega, kisigino kwa kisigino. Na safu inanyooshwa kwa kuzingatia usawa wa kisigino, sio vidole vya mbele, japo tumezoea vidole tu, Lakini kinachotakiwa ni alkaabu. Hizi fundo za vidole zikiwiana, yako na ya mwenzako, hiyo safu imenyooka vizuri. Na Mtume subhanallah, katika hirsi ya kunyoosha safu, mara nyingine mpaka vitambi alikuwa anavirudisha nyuma. Anapita akiwa na kitambi cha mtu kimesogea mbele, anapiga kile kitambi, yani kama vile ametangulia mbele ya safu. Na hii ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, safu zinyooke sawa sawa mwanzo mpaka mwisho wa sala. Qala wa yustahabu itmamu as-saff al-awwal falladhi yalihi, na inapendeza kuikamilisha safu ya kwanza kisha inayofuata. Qala fa idha kana naqsun falyakun fi akhir as-sufuf, kama ni kuto kukamilika kwa safu basi iwe ni safu ya mwisho. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, ala tasuffuna kama tasuffu almalaikatu inda rabbiha, kwa nini msinyooshe safu zenu, kwa nini msipange safu zenu kama malaika wanavyopanga safu zao kwa Mola wao? Faqulna ya Rasul Allah wa kaifa tasuffu almalaikatu inda rabbiha, masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, kwani malaika safu zao zinakuwaje huko kwa Allah? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, yutimuna as-sufufa al-awwal wa yatarassuna fi as-saff, wanakamilisha safu za mwanzo alafu wanashikana katika kunyoosha safu zao wanapokuwa katika ibada zao. Kwa hiyo hii pia inaonyesha fadhila za kunyoosha safu, bimaana ni kujishabihisha na waja wema malaika wa Allah azza wa jalla. Masala ya nne na ya mwisho chini ya kipengele hiki, salatu almunfaridi khalfa as-saf, swala ya mtu anayeswali peke yake nyuma ya safu. Swala yake ikoje mtu huyu? Qala la tasihu salatu ar-rajuli wahdahu munfaridan khalfa as-saf, haifai mtu kuswali peke yake nyuma ya safu. Twende polepole. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la salata limunfaridin khalfa as-saf, haitasihi swala ya mtu anayeswali peke yake nyuma ya safu. Waraa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam rajulan yusalli wahdahu khalfa as-saf faamarahu an yu'ida as-salah, na Mtume aliwahi kumwona mtu anasali peke yake nyuma ya safu, akamwamrisha arudie sala. Hii ina hali kadhaa. Hali ya kwanza, Ni imamu na maamuma wake, imamu na maamuma wake mmoja. Huyu tumeona kwamba huyu haswali nyuma ya imamu, anaswali kuliani mwa imamu. Wanapokuwa wawili na kuendelea, wanasimama nyuma ya imamu. Hii ni hali ya kwanza tulishaizungumzia kwamba ukiwa maamuma ni peke yako, wewe ndiye unayetengeneza safu, huanzi safu ya kujitegemea, bali unasimama kuliani mwa imamu. Hapa tunazungumzia pale ambapo maamuma ni mwanamme. Kama ni mwanamke, hata kama mmoja unamswalisha mke wako mfano au binti yako, atasimama nyuma yako, sio kuliani mwako. Hali ya pili, imamu yupo na nyuma yake kuna safu ina watu kadhaa, lakini haijakamilika, haijagota. Wewe kama maamuma umeingia, ile hali safu ya kwanza haijakamilika, unapoanzisha safu ya pili, hili linakuhusu. La salata limunfaridin khalfa as-saf, kwamba sala yako haitatimia sababu tayari kuna nafasi kwenye safu al-awwal. Ulitakiwa ujaze hiyo nafasi iliyosalia kwenye safu ya kwanza kabla ya kuanzisha safu yako ya kujitegemea. Kwa hiyo anayefanya hivyo anaingia kwenye hadithi hii, kwenye katazo hili la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam moja kwa moja. Hali nyingine, umeingia msikitini peke yako, safu ya kwanza labda yote imejaa, hakuna pa kujichomeka kwenye safu ya kwanza, inayofuata ni safu ya pili. Na mara nyingine inawezekana ukapiga takbira mpaka mnatoa salamu, ukabaki kwa wewe ndio mwisho, labda umediriki raka moja au raka mbili. Katika hali kama hii utafanyaje? Zimekuja baadhi ya riwaya kwamba asisali mmoja wenu peke yake, na ikiwa hana namna basi amvute mtu kwenye safu ya kwanza asali naye. Hii hadithi wameidhoofisha wengi katika wanachuoni kwa sababu kadhaa. Miongoni mwa hizo, unapomvuta mtu kwenye safu ya kwanza, ni maana umemtoa kwenye safu yenye ubora zaidi ukamrudisha kwenye safu ya nyuma, na huyo mtu aliwahi, si ndio? Kwa nini umtoe mbele umrudishe nyuma? La kwanza. La pili, unapomvuta mtu ili uswali naye nyuma, ile nafasi yake inazibwa na nani? Si inakuwa umeacha mwanya pale. Na Bwana Mtume alituambia, aiwa, naitafuta hii hadithi iko wapi? Aqimu sufufakum watarasu. Kwa hiyo ukimtoa mtu utaacha nafasi hii, nafasi itazibwa na nani? Na katika maamrisho ni safu hivi kushikana, man qata'a au man wasala saffan wasalahu Allah wa man qata'a saffan qata'ahu Allah. Atakayeunganisha safu Allah naye anamuunganisha, atakayeikata Allah naye anamkata. Kwa hiyo alhasil kwa mukhtasar ni kwamba unapoingia katika hali kama hiyo na uko mwenyewe na safu ya kwanza haina mtu, wewe utakuwa ndio mtu wa kwanza kwenye hiyo safu, watakaokuja wataungana na wewe. Kwa hiyo katazo inaonekana ni la kwenda moja kwa moja kwa yule ambaye safu iliyopo mbele yake, iwe ya kwanza, ya pili au ya tatu, ina nafasi, lakini akaanzisha safu yake kwa kujitegemea. Mara nyingi hii inafanywa na watu wenye dharura maalum, ikiwa ni pamoja na wale wanaosali kwa kukaa. Inatokea hata kwenye safu hiyo hiyo mtu anaacha pengo, labda safu imeishia alipo mwalimu hapa kwa upande huu, labda huku imejaa, anakuja mtu ambaye anaswali kwa kukaa, na mara nyingi tunaona wanatumia viti, anachukua kiti chake anapeleka kule mwisho na anaingia kwenye sala. Kutoka hapa mpaka kule hakuna mtu, huyu pia kaikata safu. Kwani kiti hakiruhusiwi kuwekwa hapa? Kule ukutani kinafuata nini? Ibaki ni mtu mwenye dharura maalum, kwamba kwa maradhi yake anahitajia pia sapoti ya ukuta. Hii inakuwa ni dharura maalum. Lakini kama wewe ni wa kukaa tu, lete kiti chako hapa au njoo ukae hapa, endelea na swala. Ukienda kule unakuwa tayari umesha imega safu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam alikataza watu kuswali baina as-sufuf, na wanachuoni wanasema kuswali ni makruh baina ya safu, baina ya nguzo. Kwa nini ni makruh? Kwa sababu nguzo inakwenda kuvunja ile safu. Kwa hiyo wanasema hukumu yake ni makruh, kwa maana kama hakuna dharura tusifanye hivyo, kama kuna dharura laisa fi dhalika harajun wala ba'sun. Albabu tasi', mlango wa tisia kwenye kitabu sala, Fi salati ahli al-a'dhar, ni kuhusiana na swala za watu wenye nyudhuru au dharura mbalimbali. Qala ahlu al-a'dhari, watu wenye dharura wanaokusudiwa hapa, humul marda, ni wagonjwa, walmusafiruna, na wasafiri, walkhaifuna, na wale walio katika hali ya uoga, alladhina la yatamakkanuna min adai salati ala sifa allati yuaddiha ghairu almadhur, wale ambao hawawezi kutekeleza swala kwa namna anavyoweza kutekeleza yule ambaye hana dharura. Wagonjwa, wasafiri, watu ambao hawaishi kwa amani, wako katika hofu fulani hivi. Watu wa sampuli hii, faqad khaffafa ash-shari'u anhum, sheria imewafanyia wepesi. Fayusalluna hasba istita'atihim, watasali kadri ya uwezo wao, lakini hawachi swala. Swala mpaka mtu aje aiache, basi dharura yake inawezekana hana akili huyo mtu. Lakini kama akili iko vizuri, unaelewa, hata kama unaumwa kiasi gani, unatakiwa uswali. Qala fayusalluna hasaba istita'atihim, watasali qadri ya uwezo wao. Qala Allahu ta'ala, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, Allah hajakutilieni uzito katika dini, bimaana waswali vile watakavyoweza. Waqala ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa uwezo wake. Waqala ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri ya vile muwezavyo. Qala fakullama wujidat almashaqqatu wujida at-taysir, kila inapopatikana tabu ndio unapatikana wepesi. Na kuna kanuni ya kisheria inasema almashaqqatu tajlibu at-taysir, uzito huleta wepesi. Tumeelewana? Uzito huleta wepesi. Mfano wake ni hii ibada ya sala. Imran ibn al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu aliwahi kuumwa na bawasiri, akamfuata Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, siwezi kuswali kusimama, nifanyeje? Akamwambia swali kusimama, ukishindwa swali kitako, ukishindwa swali ukiwa umejinyosha, umelalia ubavu. Kwa hiyo hii tabu unayoipata labda kwa kuswali wima, sheria inakuletea nini? Inakuletea wepesi, kwamba kama wima huwezi, kitako; kama kitako huwezi, basi jilaze, na kama hata kujilaza huwezi, mwisho wa siku tutakuja kuona hapa unaashiria hata kwa kichwa hiyo, na kama huwezi unaswali kwa macho. Wameeleza hata wanazuoni, kama kichwa pia hakifanyi kazi, macho basi yafanye kazi hata kwa kupepesa, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Wameeleza baadhi ya wanazuoni wa fiqh. Na kama macho pia haiwezekani, nafikiri itakuwa huyu mgonjwa sasa yuko kwenye stage ambayo hata kalamu yake itakuwa imeinuliwa. Qala fakullama wujidat almashaqqa wujida at-taysir, kila inapopatikana tabu unapatikana wepesi, kwa sababu tabu huleta wepesi. Na Allah hatutakii uzito, hatutakii tabu katika dini. Ndio maana kuna hali maalum zinapomtokea Muislam anapewa hukumu maalum, mfano wa safari na maradhi. Tayib, alif, tunazungumzia sasa swala za watu wenye dharura. Kaifiyatu salati almarid, namna ya kuswali yule ambaye ni mgonjwa, namna ya swala ya mgonjwa. Qala walmaridhu, na mgonjwa anayezungumziwa hapa, huwa alladhi i'tallat sihhatu badanihi sawa'an kana dhalika kulliyan au juz'iyya. Haya maneno maana yake ni yule ambaye afya yake haiko vizuri, iwe ni sehemu katika mwili wake au mwili mzima. Qala wayalzamu almarida, na inampasa mgonjwa an yusalli almaktuba qa'iman ala ayi sifatin kan, asali swala ya faradhi akiwa wima kwa namna yoyote atakayoweza, walau ala hay'ati raki'i liman bidhahrihi maradun la yastati'u an yamudda dhahrahu, hata kama atapinda mgongo hivi, kama ana maradhi ambayo yanamfanya hawezi kunyoosha mgongo wake, yani kama wima yake ni kupinda kidogo hivi, kuinama, ndio hiyo hiyo, bimaana akifika kwenye rukuu anashuka kidogo tu, Au mustanidan ila jidarin au amudin au ala asa, au inawezekana ili aweze kusimama anahitaji kuegemea ukuta, ataegemea ukuta, au nguzo ataegemea nguzo, au hata bakora ataegemea bakora. Kama ili aweze kusimama anahitajia sapoti hiyo, apewe hiyo sapoti madamu kuna uwezekano, eh? Na yule ambaye anaweza kusimama mwenyewe akitumia hizi sapoti, huyo bado hajasimama. Tumeelewana? Unaweza kusimama mwenyewe uko vizuri, lakini ukienda kwenye ukuta ukawa umejiegemeza kule kiasi ya kwamba ule ukuta ukiondolewa unadondoka, wewe hapo hujasimama. Tumeelewana, eh? Lakini yule ambaye hawezi isipokuwa kwa kutumia sapoti ya ukuta, basi atumie ukuta ili asimame. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, ninapokuamrisheni jambo lifanyeni kadri ya vile mwezavyo. Qala fa in lam yastati, ikiwa atashindwa huyu mgonjwa kuswali wima kwa ugonjwa alionao, tunakwenda hatua ya pili, eh? Faqaidan, ataswali akiwa amekaa kitako. Na ndio asili jamani, kuswali mtu akiwa amekaa kitako chini, anaswali akiwa amekaa chini. Sasa hivi kumekuja mambo ya viti haya, na kwa masikitiko makubwa humu mwetu hatujaona, lakini kuna baadhi ya misikiti hasa Uarabuni imewekwa masofa kabisa. Unakuta safu ya kwanza inazulia, safu ya pili masofa. Wenyewe anasema tasbidul karasi, watu wametoa hivyo viti fi sabilillah kama vile wakfu. Mazingira yaruhusu, lakini ningeonyesha baadhi ya video kiasi ya kwamba ukionyeshwa msikiti unashindwa kujua huu ni msikiti au ni meeting hall au ni kitu gani. Kwa hiyo kuna viti, sofa zipo kabisa, kama vile ni mko kwenye foleni ya hospitali. Kwa hiyo wazee wakija wanakaa pale luxury kabisa, wanaswali swala zao. Na tuna wasiwasi jamani, wengi wanaotumia viti sidhani kama wamefikia level ya kutumia viti. Na katika hali zinazostaajabisha, huyu mtu ameingia msikitini akaswali juu ya kiti, akitoka nje ya msikiti mtakaa naye, mtasimama naye nje hapo nusu saa, mnapiga story mzima mzima. Sasa huyu inawezekana shida yake labda ipo kwenye mgongo, kwenye kurukuu, lakini kusimama anaweza, asimame. Akifika kwenye rukuu tutaangalia namna kama ni kukaa au kufanyaje, lakini kile anachokiweza akifanye. Qala fa in lam yastati, akishindwa kuswali wima, faqa'idan, aswali kitako. Fa in lam yastati, akishindwa, fa ala jambin, asali akiwa amelalia ubavu wa kulia, ameelekea kibla. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam liImrana ibn Husayn, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyomwambia Imran ibn Husayn, salli qa'iman. Kama tulivyoeleza alikuwa na bawasiri huyu au nawasiri. Salli qa'iman, swali wima. Fa in lam tastati fa qa'idan, ukishindwa swali kitako. Fa in lam tastati fa ala jambin, ukishindwa swali ukiwa umejilaza kwa kulalia ubavu. Taban tumeeleza kwamba kuswali wima ni nguzo katika nguzo za swala, lakini ni swala ya faradhi. Swala ya sunna unaruhusiwa kuswali ukiwa umekaa, hata kama unaweza kusimama, iwe sunna hiyo ni tarawih au yoyote vile, unaruhusiwa kuswali kitako. Lakini utambue kama unaweza kuswali kusimama kwenye swala ya sunna, ukaswali kwa kukaa, unapata nusu ya ujira. Na kama huwezi kuswali wima kwenye sunna ukaswali kitako, unapata ujira kamili. Kwa hiyo kama mzima, ruhusa kuswali ukiwa umekaa, lakini tambua unapata thawabu za nusu nusu swala. Qala fa in ajaza an dhalika kullihi, ikiwa atashindwa yote haya, hata kulala pia akashindwa, salla ala hasabi halihi, ataswali kwa kadri atakavyoweza. Liqaulihi sallallahu alayhi, liqaulihi ta'ala, kwa maneno ya Allah azza wa jalla, fattaqullaha mastata'tum. Qala wala tasqutu as-salatu 'anil maridi ma dama aqluhu thabitan.
Na mgonjwa hasamehewi swala madamu akili inafanya kazi, anatakiwa aswali. Qala hatta law sallaha bil imai, hata kama ataiswali kwa ishara ile ya kichwa. Sasa Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kichwa peke yake. Liqudrati ala dhalika ma'a niyya, kama anaweza kufanya hivyo pamoja na nia ya hiyo swala ambayo anaiswali. Qala wa yumi'u almaridu almusalli jalisan fi arruku'i was-sujudi bi ra'sihi ima'an, na mgonjwa anayeswali kwa kuashiria tu kwa kichwa chake, rukuu yake itakuwa ni ya kichwa hivyo hivyo, sujudu yake pia itakuwa ni ya kichwa. Qala wa yaj'alu sujuda akhfad min arruku', na madamu anatumia kichwa, akienda kusujudu kichwa kishuke zaidi, kivuke pale ambapo anaishia kama ana rukuu. Labda hapa ndio kasimama Allahu akbar, kasoma kwenye rukuu Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. I'tidali unarudi kidogo tu, yani aljulus baina sajdataini, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa hakadha, kichwa peke yake. Qala wa yaj'alu sujuda akhfad min ar-ruku'i, na sijda atashusha kichwa zaidi kuliko rukuu. Qala fa idha ajaza 'anil ima'i bi ra'sihi, ikiwa atashindwa hata kuswali kwa kichwa chake, kwa ishara ya kichwa hivi, au maa bi'ainihi, ataashiria kwa macho yake, kama tulivyotoa mfano. Allahu akbar, takbira sio atapigaje, macho yatabaki tu wazi. Allahu akbar, Allahu akbar. Hii nafikiri mpaka uumwe ndio utaweza kutumia macho. Ukiwa mzima inakuwa ngumu kidogo kutoa mfano. Kwa hiyo mgonjwa ataswali vile atakavyowezeshwa kuswali. Huyu ni wa kwanza katika wale wenye dharura, almarid. Ba wa pili katika wale wenye dharura ni almusafir, msafiri. Qala salatu almusafiri, swala ya msafiri. Watashtamilu ala, na kuizungumzia swala ya msafiri inakusanya vitu kadhaa. Awalan, cha kwanza, qasru salati rubaiya. Kwenye kuizungumzia swala ya msafiri tuanze na kipengele hiki, kuipunguza swala ya raka nne. Wa fihi masail, na kwenye nukta ya kupunguza swala ya raka nne kuna nukta kadhaa. Almas'alatu alula, nukta ya kwanza au jambo la kwanza kwenye kupunguza. Taban mgonjwa huyu hapunguzi, mgonjwa hapunguzi, anaswali kamili madamu huyo mgonjwa si msafiri. Na kwenye kukusanya tutakuja kuona kama kuswali kila swala kwa wakati wake inampa tabu na kumzidishia maradhi, huyu mgonjwa anaruhusiwa kukusanya. Au inawezekana anakwenda kuingia katika huduma itakayomchukua muda mrefu, operation au mfano wake, labda anaingia saa 7 atakuja kutoka maghribi kwa mfano, kwa makadirio ya madaktari. Kwa hiyo huyu anaweza akakusanya adhuhuri na alasiri. Pia daktari muhusika kama muda wake pia ni huo huo, operation inaanza saa 7 itamalizika mfano saa 12, muda wa swala zote mbili umeisha, adhuhuri na alasiri yake. Huyu daktari anaruhusiwa kukusanya dhuhuran wa asra, alafu akaingia kwenye chumba cha operation, huku anakwenda kuyaokoa maisha ya mwanadamu, na hii ibada inamuhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo huku kafanyiwa wepesi ili alidiriki na hili kadhalika. Tuje kwenye hukumu ya kupunguza sala, alqasru. Qala la khilafa baina ahli alilmi fi mashru'iyyati qasri as-salati ar-ruba'iyya lilmusafiri, hakuna ikhtilafu kwa wanazuoni juu ya kufaa kupunguza swala ya raka nne kwa msafiri kuja kwenye raka ngapi? Raka mbili. Swala yenye raka nne ndio inayopunguzwa, bimaana adhuhuri, alasiri na swala ya isha. Qala wa dalilu dhalika, na dalili ya hili alquranu ni Quran, wassunna na sunna, walijma'u na maafikiano ya wanazuoni. Amma alquranu, ama ushahidi ndani ya Quran, faqauluhu ta'ala wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Mnaposafiri, ad-darbu fil ardi maana yake as-safar, Wa idha darabtum fil ardi, wa idha safartum, na mnaposafiri. Tutakuja kuona pia ni mwendo gani ambao unaitwa safari. Hapa tunazungumzia hukumu ya kupunguza. Wa idha darabtum fil ardi, na mnaposafiri, falaysa alaykum junahun an takhsuru min as-salah, hakuna ubaya juu yenu kuzipunguza sala zile zinazopunguzika ambazo ni swala za raka 4. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ikiwa mtaogopa kufitiniwa na makafiri, kuuliwa na mfano wake. Qala wal qasru jaizun fi safar. Taban aya hii inatoa ruhusa kwa msafiri kupunguza, japo kuna mushkila hapa, sababu inaonekana huko kupunguza kuna sharti. Sharti yenyewe ni al-khawf. In khiftum, in shartia hadhi, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ikiwa mtakuwa na hofu kufitiniwa, kuuliwa, kupigwa vita na makafiri. Kwa hiyo inaweza kufahamika kwamba kama hakuna huo uoga, hii ofa pia haipo, lakini hadithi inayofuata inatutatulia huo utata. Qala wal qasru jaizun fi safar, na kupunguza inafaa safarini, fi hali alkhawfi wa ghairihi, sawaan iwe ni katika hali ya hofu kwenye vita au hali tofauti. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lamma suila anil qasri wa qad amina an-nasu, Mtume aliulizwa kuhusiana na kupunguza sala ili hali watu wako katika hali ya amani, hakuna vita. Akasema sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu, hiyo ni sadaka Allah amewapa. Bi maana hata kama hakuna vita, hiyo ofa bado ipo, ipokeeni sadaka ya Allah azza wa jalla, zawadi hiyo Allah kawazawadia, ipokeeni hiyo zawadi. Umar ibn al-Khattab aliwahi kuulizwa radhiallahu ta'ala anhu kuhusiana na aya hii kwamba nini hukumu ya kupunguza sala katika kipindi ambacho si kipindi cha hofu, sababu dhahiri aya inaonekana ina sharti hilo. Akasema ajibtu mimma ajibta fasaltu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi pia nilishangazwa, anamwambia yule anayemuuliza, nilishangazwa na hichi kinachokushangaza, nikamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala, akasema Mtume, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu. Kwa hiyo hili sharti la khaufu, wanasema ahlul ilmi, kharaja makhraja alghalib. Mara nyingi wakati ule watu wakisafiri inakuwa ni safari hizo za vita vita tu. Au Mtume alisafiri safari gani ya amani tofauti na safari ya hija? Alipokwenda Taif ilikuwa matatizo, na safari zake nyingi zilikuwa ni safari za jihad. Kwa hiyo kimetajwa kipengele cha khaufu kwa kuwa safari nyingi za wakati ule zilikuwa za sampuli hiyo. Hii haina maana kwamba safari ya amani haifai kupunguza, inafaa. Qala wa lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa khulafa'uhu dawamu alayhi, lakini pia kupunguza inafaa kwa msafiri katika hali yoyote, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam na makhalifa wake baada yake walidumu katika hili. Fa'an ibn Umar radiyallahu anhuma, anasimulia Abdullah ibn Umar, radhi za Allah zimwendee yeye na babie, anasema inni sahibtu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi safar, niliwahi kusuhubiana na Mtume alayhi salatu wassalam kwenye safari zake mara nyingi tu. Falam yazid ala rak'atayn hatta qabadahu Allah, kwenye sala hakuwa anazidi raka mbili mpaka Allah akamchukua. Wa sahibtu Aba Bakrin, lakini pia nilisuhubiana na Abu Bakar. Falam yazid ala rak'atayn hatta qabadahu Allah, yeye pia kwenye safari hakuwa anazidisha raka mbili mpaka Allah akamchukua. Qala thumma dhakara Umara wa Uthmana, kisha akamtaja pia kwa utaratibu huu huu Umar akamtaja na Uthman. Qala wa rawa Ahmad an ibn Umar marfu'an, na al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala amepokea hadithi ya Abdullah ibn Umar kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa Mtume amesema, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuhu. Allah anapenda akitoa ofa watu watumie hizo ofa, kama ambavyo anachukia watu kumkosea. Kwa hiyo katika mambo yanayopendwa na Allah azza wa jalla ni kutumia zile fursa ambazo Allah katupa, ikiwa ni pamoja na ofa kama hii ya msafiri kuruhusiwa kupunguza Idadi ya rakaa kwenye swala za rakaa nne kuja kwenye rakaa mbili. Ni wepesi huu Allah katuwekea, tuchangamkie fursa hii. Tumeona ushahidi kwenye Qur'an na kwenye Sunna. Qala wa amma al-ijma'u, ama ijma' ya wanachuoni, falqasru min al-umuri al-ma'lumati min ad-din bid-darura, kupunguza swala ni katika mambo ya wazi yanayojulikana kwenye dini, hayahitaji nguvu kubwa. Qala waqad ajma'at alayhi al-umma, na umma umeafikiana juu ya hili kwamba hili lipo. Taban tutakuja kuona mbeleni huko ikhtilafu za wanazuoni kwenye baadhi ya nukta. Asili ya kupunguza wote wanaikubali, lakini kuna baadhi ya nukta kwamba labda kilicho bora ni kipi kwenye kuswali kamili au kupunguza. Wengine wakasema kabisa msafiri kukamilisha ni makruh, wengine wakasema hapana, hiyo ndiyo asili na hii ni ruhusa, akirudi katika asili hajakosea. Lakini watu wanaafikiana juu ya uwepo wa suala hili. Qala fa'ala hadha au ala hadha, kwa mujibu wa hili, falmuhafadhatu ala hadhihi sunna wal akhdhu bihadhihi ar-rukhsati aula wa afdal min tarkiha, kuendelea kuilinda sunna hii na kuifanyia kazi rukhsa hii, ofa hii tuliyopewa na Allah azza wa jalla, ndiyo aula na ndiyo bora kuliko kuiacha. Bal kariha ba'du ahli alilmi alitmama fi safar, bali baadhi ya wanazuoni wanaona ni makruhu kuswali swala kamili na wewe ni msafiri. Kwa nini umepewa ofa huitaki? Leo kwenye safari yako, mfano unasafiri kwa ndege, klasi hiyo hiyo economy, unaambiwa hapa mpaka Dar es Salaam kuna siti ya 100,000, lakini pia kuna siti ya 40,000. Utakata ipi? Hata kama una hela nyingi, wakata ipi? Na klasi ndio hiyo hiyo, sio VIP, ndio hiyo hiyo. Labda kama ni VIP, unachagua siti, kuna hii ya 40,000 na kuna hii ya 100,000. Sio kwamba ukikata ya laki nyinyi mtakuwa wote tofauti, mtakaa na sisi wa 40. Utakata ipi? Utakata 40. Yaani ukikata laki labda hela zinakuwasha. Lakini madamu klasi ndio hiyo hiyo, ndege ndio hiyo hiyo, huduma ndio hizo hizo, kwa nini upoteze hela yako? Na hata aliye na hela nyingi naye anapenda ofa, anapenda punguzo. Kwa hiyo kama Allah katupa punguzo, basi tutumie punguzo hili, tutumie ofa hii tuliyopewa na Allah azza wa jalla. Qala bal kariha ba'dhu ahli alilmi alitmama fi safar, baadhi ya wanazuoni wanaona ni makruhu kukamilisha idadi ya swala za raka nne kwa msafiri. Qala wadhalika lishiddati mudawamati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabihi ala hadhihi sunna, na hii ni kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim walidumu mno na sunna hii. Wa anna dhalika kana hadiyahu almustamirra ad-daim, na huu ulikuwa ndio mwongozo wake wenye kudumu na wenye kuendelea. Kwa hiyo nukta ya kwanza kwenye kupunguza swala ni hukumu ya kupunguza swala, hukumu yake ni sunna. Wapo baadhi ya wanachuoni waliosema ni wajibu. Kipengele cha kwanza. Sisi kikubwa tunachochukua kupunguza imethibiti kwa Qur'an na Sunna na ijma'u salaf al-umma. Almas'ala thaniya, jambo la pili, fi tahdidi salati allati yajuzu fiha alqasr, ni swala gani ambayo inafaa kupunguzwa? Hili tumeliashiria. Anasema hapa as-salatu allati yajuzu fiha alqasr hiya as-salatu ar-ruba'iyya, sala inayofaa kupunguzwa ni swala yenye rakaa nne. Tuelewane vizuri jamani, linajulikana lakini linaendelea kukumbushwa na wanazuoni. Swala yenye rakaa nne ndiyo ipunguzwayo. Magharibi haipunguzwi, usijitie usomi, wala alfajiri haipunguzwi. Inakusanyika maghrib na isha, lakini unapokusanya na ukanuia kupunguza kwa sababu zilizopo zinazokuruhusu kupunguza, utapunguza isha peke yake, hutaipunguza swala ya maghrib. Qala as-salatu allati yajuzu fiha al-qasru hiya as-salatu ar-ruba'iyya, swala zinazofaa kupunguzwa ni swala zenye rakaa nne. Wa hiya, nazo, Salatu dhuhur wal asr wal isha. Qala wala tuqsaru salatu subhi wala almaghribi ijma'an, na kwa itifaki ya wanazuoni swala ya maghrib na swala ya alfajiri hazipunguzwi kwa itifaki ya wanazuoni. Lifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabihi min ba'dihi, kwa kuwa mtume alikuwa na utaratibu huo na hata masahaba zake baada yake walidumu na utaratibu huo. Waliqauli Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na pia kwa maneno ya Abdullah ibn Abbas pale aliposema faradha Allahu salata ala lisani nabiyikum, Allah anaifaradhisha sala kupitia mtume wenu. Fil hadari arba'a, kwa mkazi aswali raka nne kwenye swala ya raka nne. Wa fi safari rak'ataini, na kwa msafiri swala ya raka nne anaruhusiwa kuswali raka mbili. Qala fadalla ala anna ar-ruba'iyyata hiya al-maqsuda, haya maneno yanaonyesha kwamba swala ya raka nne ndiyo inayokusudiwa kwamba ndiyo swala inayopunguzwa. Kipengele hiki kifupi tumekimaliza hivyo. Almas'ala thalitha, jambo la tatu kwenye kupunguza sala, fi haddi safari alladhi tukhsaru fihi salati wa naw'uhu. Hapa kuna mzozo. Ni safari ipi ambayo inafaa kupunguza sala na ni aina gani ya safari? Safari ipi anakusudia masafa? Ni masafa gani mtu akisafiri anaruhusiwa kupunguza sala? Aina ya safari anakusudia lengo la safari, safari ya biashara, safari ya ibada, au matembezi tu. Au mara nyingine inawezekana mtu anasafiri anatoka hapa anakwenda Singida, si matembezi tu wala si biashara, ana habari zake za kando kando. Je, ni safari gani ambayo mtu akisafiri hii ofa inamhusu? Kwa hiyo tuanze na masafa. Qalu haddu safari alladhi tuksaru fihi sala 16 farsakhan takriban, masafa ambayo mtu akiyakata anaruhusiwa kuanza kupunguza swala ni farsakh 16, vipimo vya zamani hivi. Qala hiya arba'atu burudin, na ni burud nne, kipimo pia hiki. Wa bil amyali 48 milan, na kwa maili ni maili 48. Hizi maili pia zinasumbua. Tuje kwenye kile kipimo tulichozoea. Qala wa huwa ma yuqaribu 80 kilo mitra, na kwa kilomita takriban kilomita 80, kama vile hapa na Moshi kwa makadirio ya kilomita. Kwa hiyo kilomita ndo hizi ukizihamisha kwenye farsakh zinakuja farsakha 16, ukizihamisha kilomita 80 kwenye burud zinakuja burudi 4, ukizihamisha kwenye maili zinakuja maili 48 takriban. Qala wa hiya yawmani qasidani fi zamanin mu'tadilin bisayri al-athqali wa dabibi al-aqdami, na kwa mwendo msafara ngamia labda nini wenye vipando au kutembea kwa miguu ni masafa ya siku mbili. Hizi kilomita ni makadirio ambayo wameyataja baadhi ya wanazuoni kwa mujibu wa vile walivyozielewa hadithi, japo baadhi ya wanazuoni wanasema safari haipimwi kwa urefu wa kilomita, kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, yeye hajazingatia hizi kilomita, na taban hoja yake ina nguvu. Hoja yake kubwa anasema safari si kitu kigeni kwa watu. Safari zilikuwepo kabla ya Qur'ani kuteremka na kabla ya sunna za Mtume alayhi salatu wassalam kupokelewa. Na safari kisheria haiachani na safari kimazoea. Kwa hiyo hili tutalirudisha katika maana ya safari kimazoea. Yale masafa ambayo kimazoea yanaitwa safari yatakuwa ndiyo safari kisheria, na yale ambayo si safari kimazoea kisheria pia yatakuwa si safari. Yeye hakuzingatia kilomita wala hivi vipimo ambavyo wanachuoni wamevikadiria. Na kauli hii wengi katika wanazuoni pia wameipa nguvu na inatatua mambo mingi ya utata ambayo yanaweza kuingia kwenye haya maelezo.
Kwa hiyo kile ambacho watu wanaita safari kisheria pia kitakuwa ni safari, na aliyesafiri safari hiyo zile ofa za msafiri zitamuhusu, ikiwa ni pamoja na kupunguza swala. Yani kwa mfano kutoka hapa mpaka Kisongo takriban kama kilomita 10 na kitu hivi. Katika hali ya kawaida ile sio safari. Haiwezekani unakwenda Kisongo kaambia mtu nina safari kidogo. Wapi? Kisongo. Kisongo una safari. Lakini nenda hata hapo Makuyuni. Makuyuni hazifiki nafikiri kilomita 80 zinafika? 77. Lakini nina safari wapi? Makuyuni kidogo ina sound kwamba una safari Makuyuni na kwenda mbele. Lakini mwisho wa siku ukiangalia vipimo vya wanazuoni na kile ambacho katika hali ya kawaida kinaitwa safari haviachani sana, haviachani kihivyo. Kwa hiyo ala kulli hal, waliokadiria kwa kilomita wameangalia hizo, na ambao hawajakadiria wamerudi tu katika urfu na mazoea ya watu. Qala wasamma an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawman wa laylatan safara, na mtume mwendo wa siku moja na usiku wake, mwendo huu aliwahi kuuita kuwa ni safari. Qala wa kana ibn Abbas wa ibn Umar yaqsurani wa yuftirani fi arba'ati burudin wa hiya 16 farsakhan. Na Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anil jami' walikuwa wanapunguza swala na kuacha kufungua wanaposafiri safari za urefu huo, hizo farsakha 16 kilomita 80, walikuwa wanatumia hizo ofa za msafiri. Ala kulli hal, kwa upande wa masafa haya ndiyo maelezo ya wanazuoni. Qala wa amma naw'uhu, ama aina ya safari ambayo itamfanya mtu apewe hizi ruhusa na hizi ofa. Qala fa huwa safaru almubah, ni ile safari inayofaa kisheria. Kwa maana gani? Kasafari litijara, kama vile safari kwa ajili ya biashara inafaa kisheria. Wanuzha, na safari kwa ajili ya matembezi tu, umeamua utoke uende zako huko na kukwenda kwa ajili ya matembezi, ruhusa. Qala wasafaru alwajibu, lakini pia ile safari ya lazima, kasafari lilhaji waljihad, kama vile safari kwa ajili ya hija na jihadi, ofa hizi unazipata. Qala wasafaru almasnun almustahabbu, na ile safari iliyosuniwa inayopendeza, kasafari liziyara, kama safari kwa ajili ya kuwatembelea ndugu jamaa na marafiki. Wasafar lilmarati thaniya fi lhaji, na kama safari kwa ajili ya hija, lakini ni hija ya pili. Hiyo hija ya pili inakuwa sunna, faradhi ni ya kwanza. Qala wala hadha, kwa msingi huu, fasafaru almuharramu la yajuzu fihi alqasr, safari iliyoharamishwa hizi ofa pia hazihusiki kwenye safari hiyo. Mfano wa safari iliyoharamishwa ni safari kwa ajili ya kufanya vitu vya haramu. Kama kile kinachokupeleka ni cha haramu, maana yake hiyo safari pia ni haramu, na kama hiyo safari ni haramu, hizi ofa hazikuhusu. Lakini ala rai kathirin min alulama, kwa rai ya wanazuoni wengi, sio wote. Ni maana wapo waliosema hata kama safari ni ya haramu, madamu wewe ni Muislamu, si utaswali? Utaswali eh? Kama utaswali, basi hii ofa pia unayo, na lile la haramu unalokwenda kulifanya litabaki kuwa ni la haramu hilo, maana hakuna haramu inayoangusha halali. Hata yaliyokuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba anayekwenda kwa mpiga ramli sala yake haitakubaliwa siku 40. Hii maana yake hizo siku 40 kama wewe ndio ulienda usiswali? Hapana, unaswali. Swala haitakubaliwa, lakini unaswali. Ina faida gani kama haikubaliwi? Ibada ikiwa ni pamoja na swala ina vitu viwili. Jambo la kwanza ni kutekeleza ule wajibu ulio juu yako. Jambo la pili ni kukubaliwa. Kukubaliwa, hatujui kama swala zetu zinakubaliwa au la, lakini lazima tuswali.
Wanasema kwa ajili ya kuitakasa dhima. Kwa hiyo huyu ambaye amekwenda kwa mganga mpiga ramli, swala zake hazikubaliwi siku 40, lakini hizi swala za siku 40 bado kazibeba kwenye dhima yake, anatakiwa aziswali. Sababu hata katika hali ya kawaida kama tulivyoeleza, unaswali lakini hujui umekubaliwa au la. Kutokujua huku kuna kufanya uache kuswali? Hapana, endelea kuswali, alafu muombe Allah atakabal swala ambazo unaziswali. Kwa hiyo hapo baadhi ya wanazuoni wamesema kama safari ni ya haramu, hii ofa unanyimwa kwa ajili ya kutiwa adabu. Kwa hiyo unaposwali utaswali kwa kukamilisha. Na wengine wakasema hapana, madamu huyu ni msafiri, hata kama anakwenda kufanya haramu, ukifika muda wa swala anaswali, ile ruhusa na yeye kadhalika anayo. Wallahu ta'ala a'lam. Almas'ala ar-rabi'a, nukta ya nne kwenye kupunguza sala, hal yakhsuru man nawa al-iqama, je, aliyekusudia kuishi pale ugenini, kukaa kwa muda, huyu naye anaruhusiwa kupunguza? Yani kuna watu mfano mabalozi na wanaofanya kazi kwenye ofisi za balozi, pale walipo wale wako ugenini hasa, ndio maana wako hapo kwenye ubalozi, lakini ukiangalia maisha yao ni kama vile wameshafika. Au wanafunzi wanaokwenda nchi za nje kwa ajili ya kusoma, huko kwenye hizo nchi wanaitwa ni wageni, alajanib, wenyewe Arabu wanatumia hiyo lugha. Lakini inawezekana mtu atakuwepo huko miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2, miaka 4. Huyu ni kama vile tayari ni katika mtazamo wa sheria washanuia kuishi katika hiyo sehemu muda mrefu. Watu wa sampuli hii, je, kwenye ofa hii ya kupunguza wanayo au hawanayo? Qala man nawa al-iqamata yahtaju ila tafsil, ambaye amekusudia kuwa na makazi huko ugenini, hili linahitajia maelezo. Qala wa bayanu dhalika, na maelezo yake ni kama ifuatavyo: annahu innawa al-iqamata al-mutlaqa lam yakhsur, ikiwa tanuia kuishi kwa kuendelea, mimi ndio ishafika naishi hapa, huyu ofa ya kupunguza hana tena. Linidami as-sababi al-mubihi lilqasri fi haqqihi, kwa kukosekana ile sababu inayomhalalishia kupunguza ambayo ni safari. Maki ashakuja amefika, khalas, ndio yupo. Inawezekana huko serikalini akaitwa mgeni, akaitwa mhamiaji, bado anaishi kwa kibali maalum cha wageni, lakini madamu dhamira yake kwa dhamira Tanzania ndio nimefika, hata kama ana permit ya miezi 3, ya wiki moja, huyu hii ofa itakuwa haimuhusu. Qala kadhalika innawa al-iqamata akthara min 4 ayamin, vile vile punguzo hili la kupunguza swala za raka 4 kuja kwenye raka 2 halitamuhusu yule ambaye atanuia kukaa sehemu zaidi ya siku 4. Taban huku kuna ikhtilafu nyingi za wanazuoni kimadhehebu, kwa hiyo hawa wanataja kile ambacho wamekikhitari. Au aqama lihajatin wa dhanna alla tanqadi illa ba'da al-arba'a, au mtu amekwenda ugenini kwa jambo fulani na akawa na uhakika kwamba hili jambo litachukua zaidi ya siku 4 kumalizika, wanasema huyu pia ofa ya msafiri anaikosa baada ya hizo siku 4. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni kwa sababu mtume alayhi salatu wassalam aqama bi Makkah fasalla biha 21 salatan yaqsuru fiha, bwana mtume alikaa Makka alayhi salatu wassalam akawa anaswali kwa kupunguza siku 21. Wadhalika annahu qadima subha rabi'atin faqama ila yawmi at-tarwiya fasalla subha thumma kharaja. Sio siku 21, swala 21 ambazo zilikuwa ndani ya siku 4. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aqama bi Makkah fasalla biha 21 sala, bwana mtume alikwenda Maka akaswali swala 21, yaksuru fiha, akawa anapunguza kwenye hizo swala 21. Kwa maana gani? Wadhalika annahu qadima subha rabi'a faqama ila yaumi tarwiya, Aliingia Makka asubuhi ya tarehe 4, akabaki mpaka yaumu tarwiya. Yaumu tarwiya ni siku ya 8 katika mwezi wa Zulhijja. Fasalla subha thumma kharaj, akasali asubuhi salatu alfajr, kisha akatoka kuelekea Mina. Kwa hiyo anasema hizi siku 4 Mtume alikaa Makka akiwa anapunguza sala, wakaona ndiyo kiwango. Mtu akikaa ugenini siku 4 anaruhusiwa, lakini ikienda zaidi ya siku 4 hiyo ofa inakuwa imefungwa, anatakiwa akamilishe. Ndio maana wanasema faman aqama arba'ata ayamin au aqalla mithla iqamatihi sallallahu alaihi wasallam qasara wa man zada atamma, atakayekwenda ugenini akakaa siku 4 au chini ya hapo, huyu anaruhusiwa kupunguza kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam. Na atakayekwenda zaidi ya siku 4 huyu tena anatakiwa aswali kamili. Hii ni hadithi ya kwanza inaeleza siku 4, hatuishii hapo. Qala Anas, katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad ibn Hanbal nyingine anasema Anas ibn Malik, aqamna bi Makkah 10 naqsuru salah. Kuna safari fulani tulikaa Makka siku 10, tukawa tunapunguza swala kwenye siku 10 zote hizo. Qala wa ma'nahu ma dhakarna, na maana ya hili ni ile tuliyoieleza. Kwa maana gani? Kwa maana hii, li'annahu hasaba khurujihi ila Mina wa Arafa wa ma ba'dahu min al-ashri. Sababu ukikusanya hizi siku alizokaa Makka, akatoka Makka akaenda Mina, Mina akaenda Arafa, inaonekana kama vile safari inaendelea. Kwa hiyo ukizihesabu zinapatikana siku 10 ambazo Mtume alayhi salatu wassalam zote alipunguza sala. Kwa hiyo wanachomaanisha ukiwa na kituo kimoja usizidi siku 4, lakini kama una hamahama hata zikienda zaidi ya 10 laysa fi dhalika bas. Taban tuyasome yote alafu tutatoa maelezo kwa mukhtasar. Qala wa yakhsuru in aqama lihajatin bila niyyati aliqama fawqa 4 ayyam, lakini inafaa kupunguza zaidi ya siku 4 pale ambapo umekwenda ugenini na ikawa nia yako si nia ya kukaa pale zaidi ya siku 4, ikatokea tu dharura ambayo inakuongezea muda. Umekwenda kwa jambo unahisi labda litamalizika kesho, kesho inipita, kesho kutwa inipita, wiki wiki inipita, mwezi mwezi umepita. Hata ukikaa mwaka wanasema utaendelea kupunguza. Qala wala yadri mata tanqadhi, inafaa kupunguza pale ambapo hujui haja yako itamalizika wakati gani. Labda umekwenda kwa ishu ya kutafuta passport, umeambiwa njoo baada ya siku 2, umekwenda baada ya siku 2, njoo kesho, umekwenda kesho, njoo baada ya siku 2, ukajikuta umemaliza mwezi mzima. Kipindi chote hichi unaruhusiwa kupunguza. Qala au hubisa dhulman au bimatarin walau aqama sinin, au mtu akawa amefungwa kwa dhulma huko ugenini alikoenda, au kazuiwa na mvua. Hii inafaa kupunguza hata kama utakuwa katika hali hiyo miaka kadhaa. Qala Ibn al-Mundhir, Ibn al-Mundhir anasema ajma'u ala anna al-musafira yakhsuru ma lam yujmi' iqama, wameafikiana wanazuoni kwamba msafiri ataendelea kupunguza madamu hajanuia kukaa, yani kuishi hapo ugenini alipo. Taban kama tulivyoeleza, haya masala yana ikhtilafu nyingi sana kwa wanazuoni, lakini kama alivyoeleza baadhi ya wanazuoni, maneno ambayo yanatoa utata ni kwamba msafiri madamu yuko katika hali ya usafiri atakuwa ni msafiri na ofa za msafiri anazipata, haijalishi atakaa safarini muda gani, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam kasafiri safari kadha wa kadha, na ilikuwa inategemea na aina ya safari. Kuna safari kakaa siku 4 anapunguza, kuna safari kakaa siku 5 anapunguza, kuna safari ile ya Tabuka amekaa zaidi ya siku 10, na siku zote alikuwa anapunguza sala. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, na huenda kauli hii ndiyo kauli ya sawa, kwamba ukiwa katika hali ambayo mapito yako ni mapito ya msafiri, hali yako ni hali ya msafiri, hata ukikaa miezi kadhaa unaruhusiwa kuendelea kupunguza sala. Tuelewane vizuri katika hii nukta. Mara nyingine unasafiri unakwenda sehemu, inawezekana ukakaa hata miezi 6, lakini bado kakaa yako ni kakaa ya msafiri.
Unaruhusiwa kupunguza sala. Na kuna sehemu unaenda wiki tu wewe umeshaseto tayari, yani umekuwa kama wa hapo, unatakiwa ukamilishe sala. Na hawa walioeleza siku nne, taban rejea yao ni hadithi hii, na wengine wanasema ndiyo idadi salama zaidi ya siku nne, kwa sababu asili ni kuswali swala kwa rakaa zilizo kamilika. Kwa hiyo madamu kupunguza ni ruhusa, basi mlango wake tusiutanue sana. Lakini sahih wallahu a'lam, msafiri ambaye bado yuko katika hali ya usafiri, haijalishi atakuwa muda gani, anaruhusiwa kuendelea kupunguza swala yake. Lakini msafiri ambaye ameseto, tumetoa mfano wa mwanafunzi, wanaofanya kazi labda balozini, wale ni wasafiri, lakini ni wasafiri ambao kama vile maisha yao tayari yako pale, hawa wanatakiwa wakamilishe sala. Kuna msafiri huyu ambaye daima dawama yeye ni pirika pirika tu, mfano waendesha magari, mapilot na mfano wake, hawa nao ni wasafiri. Hii ruhusa ya safari inawahusu hata kama ni maisha yao yote. Mfano madereva wa magari makubwa, leo katoka na gari hapa anaenda Zambia, fika Zambia hata siku mbili, anatoka labda ibana Kongo, Kongo mzigo rudi tena hapo nyuma Rwanda, Rwanda piga gia nenda Malawi. Yeye ni zunguka zunguka tu, makazi yake ni wapi? Ni Arusha. Atarudi hapa baada ya mwezi huu, mwezi wote huyu ni msafiri. Ruhusa ya msafiri ina muhusu. Kwa hiyo huenda khulasa hii ikatumalizia huu utata uliopo kwenye nukta hii kwamba ni siku gani mtu akiwa safarini au ni siku ngapi mtu akiwa safarini anaruhusiwa kupunguza. Ni katika ile hali ambayo bado anaonekana yuko katika hali ya msafiri msafiri, lakini yule ambaye tayari ameseto, ametulia, amepata utulivu, huyu aula zaidi aswali swala kwa ukamilifu wa raka zake. Masala ya tano, haya ni muhimu sana katika mwendelezo huu, lakini kwa kuwa muda si rafiki, insha Allah taala majlisi ijayo tutaanza kipengele cha tano kinachozungumzia hali ambazo ni wajibu kwa msafiri kukamilisha sala. Tumeona msafiri anaruhusiwa kupunguza sala, lakini kuna baadhi ya hali hata kama wewe ni msafiri unatakiwa uswali kwa kukamilisha rakaa nne kwenye swala ambazo katika hali tofauti na hizi tutakazozitaja wamepewa ruhusa kuzipunguza. Kwa mukhtasari, kile ambacho tumekidurusu leo, tumeanzia kwenye mambo yanayohusiana na uimamu na sala ya jamaa. Tukaona kwamba inapendeza nyuma ya imamu wasimame wale wasomi wenye maarifa yaliyotimia, lakini pia watu wawe na hirsi kusali safu ya kwanza, pia kuhuisha sunna ya kunyosha safu. Na tukaona mtu anayeswali peke yake nyuma ya safu, ile hali anayo nafasi ya kuingia kwenye safu, huyu swala yake itakuwa haijatimia. Kisha tukaanza kuzungumzia swala za watu wenye dharura. Tukaanza na wagonjwa, kwamba mgonjwa anaruhusiwa kuswali wima kama ataweza, au kwa kuegemea kitu. Akishindwa akae kitako, akishindwa ajilaze ubavu, ikishindikana kabisa ataswali hata kwa kuashiria kwa kichwa, ikishindikana mpaka kwa macho. Tukaona vile vile katika wale wenye dharura ni wasafiri. Msafiri anaruhusiwa kupunguza swala. Tukaona hukumu ya kupunguza swala ni kwamba jambo limethibiti kisheria kwa mujibu wa Qur'an na Sunna na ijmaa ya wema waliotangulia. Lakini kadhalika tukaona swala ambazo sheria imeruhusu kupunguzwa ni swala za raka nne, adhuhuri, alasiri pamoja na swala ya isha. Kuhusiana na masafa na aina ya safari ambayo mtu akimaliza akikata masafa hayo akisafiri safari ya aina hiyo anaruhusiwa kupunguza. Tumeona baadhi ya wanazuoni wameweka takriban safari isiyopungua kilomita 80, lakini wengine wakasema kile kinachoitwa safari katika mazoea ya watu ndiyo safari kadhalika kisheria. Na aina ya safari wanasema iwe ni safari inayofaa, sawa ni safari inayofaa bimaana ni wajib kama safari ya jihad na hija, au ni sunna kama safari ya kuwatembelea ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo safari inayofaa ndiyo safari yenye ofa, na isiyofaa safari ya haram, hiyo haina ofa. Lakini baadhi ya wanazuoni wanasema madamu ni safari iwe ya halali au ya haram, basi huyo muumini akisali ofa hii anaipata. Lakini kadhalika kipengele cha mwisho tukaona, je, aliyenuia kuwa mkazi sehemu anayokwenda, huyu ofa ya kupunguza atakuwa bado anayo? Tukaona kwamba hili jawabu lake lina tafsil.
Ikiwa amenuia kuishi huko alikokwenda, kwa maana maisha yake ndio ameshafika, huyu hana tena ofa ya kupunguza kwa sababu sababu inakuwa haipo. Lakini tukaona ikhtilafu ya wanazuoni katika au kuhusiana na msafiri ambaye atakaa siku kadhaa kwenye safari yake. Je, ni siku ngapi anaruhusiwa kupunguza? Wapo waliosema ni siku 4, zikizidi zaidi ya hapo haifai tena kupunguza. Lakini baadhi ya wanazuoni wakasema madamu atakuwa ni msafiri na hali yake inaonyesha kuwa ni msafiri, basi ataendelea kupata ofa hii mpaka pale atakaporudi katika mji wake au atakaposeto huko ugenini. Wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.